Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamda shakirin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa amila bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo tutazungumzia kuhusiana jambo moja muhimu sana, na jambo lenyewe ni kuhusiana na masala ya fahamu. Waislamu leo watoto wetu wengi wamekosa fahamu na hifadhi, wamekosa fahamu na kuhifadhi, na kuna sababu nyingi ambazo wamezitaja wanawachuoni. Katika hayo ni kama vile mtu kusoma sana. Mwanachuoni huyu Imamu Suyuti rahmatullahi alayh amezitaja sababu za kuacha mtu kuhifadhi. Katika hizo akasema kama vile kula tufah, aklu tufah alhamid, kula tunda ambalo linaitwa apple, tufah ambalo kwamba bado halijaiva vizuri. Lakini akasema wa aklu kuzbara alkhadra, kula kuzbara ni dawa inaitwa kuzbara alkhadra ambayo bado ni mbichi. Kula kuzbara ni katika sababu ambazo zinaondosha fahamu. Lakini akasema vile vile katika hizo sababu ambazo wanachuoni wa kale wamezitaja, anasema kansul baiti au kanasul baiti bil khirqa, kuifagia nyumba kwa kutumia kitambara. Lakini vile vile alisema katika sababu ambazo kwamba zinasababisha mtu kusahau, wanadharu ila almaslub, kumtazama mtu aliyesulubiwa. Lakini akasema wa idmanu nadhar fil bahr, na kudumu kutazama katika bahari. Wakaeleza sababu nyingi. Katika hizo ni hivi vyombo vyetu vya kisasa, mtu kutazama sana masala ya TV, video, kwa hakika mapicha picha haya ni vitu ambavyo vinaondosha fahamu na hifadhi. Kwa wanachuoni wameeleza sababu nyingi. Kwa mtoto au mtu yoyote, makamu yoyote atakapokuwa na tatizo la kufahamu na hifadhi, basi kwanza kabisa ni kuandikiwa Suratul Inshirah. Iandikwe Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sura hii itaandikwa katika chombo kilicho kitakatifu, kilicho kizuri, sahani zile za bati au za dongo, ikaandikwa na zaafaran. Halafu zinaandikwa aya 5 za surat ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam, mpaka hapo. Kwa zitaandikwa aya hizi, kisha baadaye atapewa mgonjwa mwenye tatizo hilo, atakunywa ala riq, juu ya mate aliyoamka nayo, bukratan wa asila ila sab'ati ayamin, atakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Na njia ya pili, Waislamu watukufu, kutokana na tatizo hili namna ilivyokuwa ni kubwa sasa, la kukosa fahamu na hifadhi, wanachuoni wetu hawa wameeleza njia mbalimbali. Njia ya pili anasema ni kuandikwa aya hizi hapa, zitaandikwa aya hizi fi sab'i hibati minatin, katika tumba yani 7 za tini. Tunda ile inaitwa tini. Tunda hizi za tini zitaandikwa kila tunda moja kipande cha aya hii, Anasema kwa hiyo utaandika sanukuri ukafala tansa. Nitarudia sanukuri ukani, tutakufundisha we Mtume Muhammad, fala tansa, hutasahau. Kwa hiyo kipande cha aya hii utaandika kwenye tunda moja la tini, na nyingine utaandika katika tunda la pili, khalaqal insana allamahu lbayan, khalaqal insana allamahu lbayan, mpaka hapo. Tunda la tatu la hii tini utaandika wakana Allahu bikulli shay'in alima, wakana Allahu bikulli shay'in alima, yani awe Mwenyezi Mungu katika kila kitu ni mjuzi mno. Haya, la nne, rabbi qad ataitani min almulki wa allamtani min ta'wili alahadithi. Utaiandika aya hii katika tunda la nne. Haya, tunda la tano utaandika qul rabbi zidni ilma, katika tini ile tumba ya tano andika qul rabbi zidni ilma. Sema Bwana wangu nizidishie ilmu. Haya, na ya sita utaandika ile waqalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Na tunda la saba utaandika tanzilu lazizi rahim, tanzilu lazizi rahim. Halafu wa tafturu alaihim thalathata ayyam, atakula tafturu, utakula wewe utakula juu ya matunda hayo thalathata ayyam, siku tatu. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa vijana wakiwa hawana fahamu. Kwa ndugu zangu, hii ni dawa kubwa ambayo ameiweka Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi katika mashekhe wakubwa ambao kwamba katika ulimwengu huu wa hadithi naye ni mmojawapo, mpaka ameitwa Al-Hafidh Al-Imamu Suyuti, ambaye ana tafsiri yake inaitwa Tafsiru Suyuti, Imamu Suyuti. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, wale wote ambao watakuwa hawana fahamu basi watatumia njia hii tuliyozungumza, na kama hawana uwezo wa kuandika, hawana uwezo wa kujua hizi ni aya gani, basi inshallah taala mtatupigia simu kwa namba zetu 0620 0620 85 15 65. Na wapenzi watazamaji, msisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.